Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana haya yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video ya Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady bana, siku ya jana ameamua kushare love na watoto yatima. Siku ya jana Zari the Boss Lady alitembelea kituo cha watoto yatima na amespendi nao kinomanoma. Wamekula bata batani kuku bandani. Zari the Boss Lady baada ya video hiyo kuiposti, wadau mbalimbali wamekuja kuendelea kuizungumzia, wengine wakienda mbali kabisa na kusema kwamba ndio maana watu wengine Mwenyezi Mungu anawabariki kwa sababu wakipata wanawakumbuka na hawa watu kama hawa. Hawa ni ndugu zetu, hawa ni jamaa zetu, hawa sio watu wa kuwatenga. Hawakutaka wao wawe hivi, lakini Mwenyezi Mungu ndio alitaka wawe hivi. Leo Zari the Boss Lady ametembelea kituo cha watoto yatima na hivi ndivyo alivyosherehekea nao. Kiukweli Zari the Boss Lady amekuwa ni mwanamke wa kuigwa kwa kila mahali. Zari the Boss Lady ametembelea watoto yatima. Huenda hii ndo sadaka yake kubwa sana. Huenda hizi ndo baraka za Zari the Boss Lady anapozitoa. Moja ya video ambayo Zari the Boss Lady ameamua kuishare ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo bana, ambayo Zari the Boss Lady inamwonyesha akiwa amekaa katikati ya kundi akipata chakula akiwa na watoto hawa yatima. Sasa ni video ambayo inazungumziwa kinomanoma, ni video ambayo ina maoni mengi kinomanoma. Kila mmoja amekuja akazungumza la kwake, kila mmoja amekuja akamwagia sifa kwa jinsi yeye anavyojisikia. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba watu wengine ndo maana Mungu anaongezea jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwanamke na nusu huyu, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mashallah, Mungu akuzidishie, sie baraka ya maneno tu, sio baraka ya maneno tu na chuki tu, goma mati, goma mati. Mwenyezi Mungu akuzidishie na isiwe baraka ya maneno tu na chuki. Nenda Mama Tiffah, nenda afanye hiki kitu ni kizuri sana. Kama una nafasi, kama Mwenyezi Mungu amekubariki kinafasi fulani, basi kitumie na kuwapa watu kama hawapa. Moja ya maneno ambayo yanashauriwa sana hata ukipitia kwenye maandiko matakatifu, mwenye nguo mbili ampatie mwenye ambaye hana nguo. Ndo hiki kitu ambacho Zari the Boss Lady anakifanya. Mwenye fedha na uwezo ampatie ambaye hana chakula. Moja ya maneno matakatifu ambayo yanazungumziwa kwenye vitabu vitakatifu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Mungu akubariki mwaya. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo Zari kila siku jamani anafanya hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na wanaye hata hajabagua, hongera sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hajali wala nini, Mwenyezi Mungu akunusuru na mabaya, akubariki, akuongezee pesa na mapesa ili uendelee kuspendi na mayatima na baraka. Najua Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Lakini wao mashallah. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sio yeye aliyosema halagi ugali au nimesahau jamani, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kapendeza mwenyewe jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yani nisinge wanunulia nyama. Kwa nini asinge wanunulia nyama jamani? Ka hiyo kijani imekolea sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hata hiyo inatosha, wewe ushawahi kuwanunulia wangapi hata hiyo kijani jamani? Lakini huyu akasema kwamba Mungu akubariki wewe. Lakini huyu akaweka emoji za makopakopa akasema Mungu azidi kukubariki, azidi kukufungulia milango ya baraka. Dadeki nini tena hii Zari wewe?
Lakini mtoto yatima wa kishua, hawa ni watoto yatima wa kishua. Oh, hehehe. Lakini hapa akaja akasema kwamba kwani kuna ulazima wa kupiga picha ovyo? Huu ni unyanyasaji wa watoto jamani. Unaambiwa kwani ukienda kuwatembelea watoto yatima kuna ulazima wa kupiga picha ovyo? Au tutumie neno la mdau huyu ambaye amelitumia, anasema ni unyanyasaji wa kijinsia. Hapana, mimi naamini hii ni passion ya mtu. Kuna mtu anapenda sana vitu kama hivi, yeye ili ajisikie amani lazima apige picha na wewe hata kama mkiwa sehemu, yani hiyo ni passion ya mtu kiukweli. Kuna mwingine hapendelei kabisa haya mambo ya picha picha, yani hata afanye nini hawezi kupiga picha na wala hawezi kumuona mahala kuna picha yake. Hawa watu hata kama wakifa picha zao huwa zinatafutwa sana, kwa sababu hata picha yenyewe anakuwa hana, kwa sababu sio passion yake kupiga picha. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba anatutambulisha huko jamani, tunakupenda zaidi, Mwenyezi Mungu azidi kukuimarisha mara 10 zaidi. Kumbe South nako kuna mayatima, acha tu South, hata Ulaya, Marekani, huko pote kuna yatima, kwani wao hawafiwi au wao hawapotezi wazazi wao? South kuna nini jamani? Kila mahala, kila sehemu hawa watu lazima wawepo jamani. Hebu andika maoni yako hapo chini, unazungumziaje moja ya video hii ambayo Zari na akiwa na familia yake wakiendelea kuspend, wakiendelea kukula jamani. Asante kwa kwenda kuifuatilia Safi Online.